Karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika robo nyingine mpya katika mwaka wa 2023, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika robo hii ni ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima, ambayo tutakita mizizi katika kitabu cha Ufunuo tuweze kuangalia Mungu ana ujumbe gani hasa wakati huu wa mwisho ambapo tunaenda kukamilisha historia ya dunia. Na katika somo la kwanza tutakuwa tukiangazia Yesu anashinda, Shetani anashindwa, ikiwa ni katika wiki ya Machi 25 hadi Machi 31. Na kama ilivyo ada tukaweze kupata ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, ni wakati mwingine tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa kuweza kuwa pamoja na sisi katika robo iliyopita, na wakati huu ambao tunaanza robo nyingine, tunaomba uwepo wako ukawa pamoja na sisi kuanzia saa hizi mpaka tutakapotamatisha robo hii. Zidi kunena na sisi, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 12 aya ikiwa ni ya 17, na nitasoma. Inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Ikiwa ni katika Ufunuo 12:17. Nitaweza kumnukuu mwandishi wa lesoni katika siku ya Sabato mchana. Wapenzi watazamaji, tutambue tusitambue, tuko katika pambano la kufa na kupona dhidi ya adui mwenye hila. Tumezidiwa kwa idadi, tunapambana dhidi ya mpinzani asiye wa kawaida. Nguvu za uovu zinaonekana kuwa zitashinda. Tunaonekana kukabiliwa na upotevu fulani. Kushindwa kunaonekana kutoepukika. Ushindi hauonekani. Kwa mtazamo wa kibinadamu tu, inaonekana kwamba majeshi ya shetani yatatushinda kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu, ingawa tumezidiwa idadi, ingawa sisi ni wachache, ingawa tukizungumza kibinadamu tunaonekana kuwa katika hali ngumu ya kushindwa, ingawa mashambulizi ya shetani ni makali, kupitia kwa Yesu tutashinda hatimaye. Mada ya kitabu cha mwisho wa Biblia ambao ni Ufunuo, Ufunuo ni hii: Yesu anashinda, shetani anashindwa. Kiini cha vita hii kimefanyiwa mukhtasari katika Ufunuo 12, na tutaweza kuangalia kwa kina mapana na marefu vile ambavyo tutaweza kutoa ushindi iwapo tutamtegemea Yesu. Na kama vile ambavyo tumekuwa tukisoma katika robo ambazo zimepita, tunaweza kuona kuwa shetani kwa wakati mmoja alikuwa ni malaika ambaye alikuwa kerubi, kwa wale makerubi wawili ambao walikuwa wakifunika zile amri za Mungu katika mahali patakatifu mno. Lakini shetani alipoasi Mungu, dhambi ikaweza kupatikana ndani yake, na tunajua dhambi ni uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo aliweza kuvunja zile sheria ambazo alikuwa anapaswa kuzilinda. Ukiangalia katika chimbuko hili, ukisoma katika Ufunuo 12, tunaweza kuona Ufunuo 12 inatoa mfululizo wa matukio ya kusisimua, picha za pambano la muda mrefu kati ya wema na uovu lililoanzia mbinguni lakini litaishia hapa duniani. Matukio haya yanatupeleka katika mfululizo wa matukio yote tangu wakati uliopita hadi ujao, tangu tukio la kwanza la uasi wa shetani mbinguni hadi mashambulizi yake makali juu ya watu wa Mungu katika siku za mwisho. Kwa hivyo tunaona ni jambo ambalo lilianzia kule mbinguni. Vita hivi vilipoanza kule mbinguni, ikawa basi shetani nafasi yake haipo pale na aliweza kutupwa katika ulimwengu huu. Na shetani pia ametambua kuwa muda wake ni mchache, hivyo basi halali basi kama simba ngurumaye anajaribu kuweza kuona iwapo atapata watu ambao ataweza kuwahadaa ndiposa akaweze kuwa na jeshi lake. Ufunuo 12:7 hadi 9 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakuwashinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja nao. Kwa hivyo tunaona vita ambavyo vinazuka mbinguni, na vita hivi vikizuka, jambo ambalo pengine linaweza kukupatia Linaweza kukufanya ukaweza kuwa mjasiri, ni Yesu anaweza kushinda. Na ukisoma katika Biblia tunaona Mikaeli na jeshi lake wanaweza kutoa ushindi. Na kumbuka Mikaeli kwa Biblia ni Yesu. Ukisoma katika mafungu mengine 5 ambayo yanamuelezea Mikaeli, utaona ni yule ambaye anafanana na Mungu, na ni mmoja pekee ambaye anafanana na Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Ibilisi na malaika zake wanatupwa katika ulimwengu huu ambao tuko kwa sasa. Uhuru wa kuchagua ni kanuni ya msingi ya serikali ya Mungu mbinguni na pia duniani. Mungu hakuumba roboti mbinguni au duniani. Tukiwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi kama wanadamu tunaweza kufanya chaguzi ya kiadili. Kumbuka shetani na malaika wake pia walikuwa na uwezo pia wa kuweza kufanya uchaguzi. Walikuwa wachague iwapo watazidi kumtumikia Mungu ama la. Hawakushurutishwa kuweza kumpenda Mungu, kwa sababu tunajua pendo huzaa upendo. Kwa hivyo Mungu aliweza kumpatia uhuru wa kuchagua, na katika uhuru huu kulikuwa na jambo ambalo pengine lingeweza kutokea. Kwa kimombo wanasema kulikuwa na risks ambazo zilikuwa zingetokana na kuwa na uchaguzi. Kwa Isaya 14:12, shetani aliweza kuona pia yeye anafaa kuweza anafaa pia yeye kuwa worshipped. Kwa hivyo aliweza kuona ni vizuri pia na yeye aweze kupata mamlaka ya Mungu. Kwa hivyo alitaka kujiinua zaidi ya Mungu, lakini hili tunajua halingeweza kuwezekana. Kwa hiyo Ufunuo 12 inaeleza ushindi wa Kristo katika pambano hilo, na yote tunayopaswa kufanya kwa kutumia uhuru wetu wa kuchagua ni kuchagua kuwa upande wake, upande wa ushindi. Sijui wewe kama mtu atakwambia huyu ni mshindi na huyu ndiye ambaye ameshindwa, utataka kuwa upande gani katika kinyang'anyiro ama katika mchakato huu mzima? Siku ya Jumatatu ni shambulio la shetani, na tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Ufunuo 12, tusome 4 na 5 ambayo inasema, mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle mtoto wake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaweza kujitokeza hapa. Tunaona joka ambaye Biblia iliweza kusema hapa chini ni shetani. Kisha baadaye tunaona mkia ambao tunajua ni zile hila ambazo shetani anazitumia ili kuweza, ama ujanja wa shetani ili kuweza kuwadanganya wale malaika wa mbinguni ambao ni nyota katika kifungu hiki, na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle mtoto wake. Tunajua yule mtoto ambaye alikuwa akizaliwa ni Yesu Kristo, na vile vile tunaweza kujua mwanamke katika Biblia katika unabii, mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo katika 12 ni mwanamke safi ambaye anazungumziwa. Kwa hivyo tunaona katika Agano la Kale liliweza kutabiri kuja kwa Yesu ambaye angeweza kuzaliwa ili akaweze kukomboa ulimwengu. Kwa hivyo kanisa la Agano la Kale liliweza kutabiri kuwa Yesu alikuwa aweze kuzaliwa. Na katika siku ya Jumapili tunaona kuwa kuna jambo ambalo linajitokeza katika 6 hadi 9, tukizidi kusoma 6 hadi 9, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Nakumbuka katika unabii pia siku ni sawasawa na mwaka. Ukisoma katika kitabu ni cha Ezekieli 4:6, naweza pia kukumbana na siku kuwa ni mwaka katika unabii. Na tunaweza jambo ambalo pengine hapa linaweza kukupatia tabasamu ni kwamba yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Kwa hivyo pia wewe wakati ambapo pengine unaona mambo yanakwenda mrama, kuna mahali ambapo pametengenezwa na Mungu ambapo ni salama. Iwapo utakimbilia pale utaweza kupata hifadhi. Kwa hivyo tukimbilie Yesu ambaye tunajua ni muji ambao ni refuge, the city of refuge, ambaye ni Yesu Kristo. Pale ukifika pale unaweza kupata hifadhi. Na tunaweza kuona 7 inasema kulikuwa na vita mbinguni, kisha baadaye ndio tunaenda katika 7 na 9 ambapo tumeweza kusoma. Ukisoma Efeso 5:25 27 inaweza kuelezea mwanamke ni nani, na Zaburi 2:7 na 9, Kuna mambo ambayo yanajitokeza pale kama fimbo ya chuma ambayo inaashiria kuwa ni utawala usioweza kuvunjika. Tunaweza kutambua kuwa shetani alipotambua kuwa Yesu alikuwa azaliwe, aliweza kumtumia Herode ili kujaribu kuangamiza wale ambao walikuwa chini ya umri wa miaka 2, lakini lengo lake hasa lilikuwa kuweza kumwangamiza Yesu, lakini anaweza kushindwa pale ambapo ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 2:13 hadi 16, pale ambapo malaika anamjia Yosefu katika ndoto na kuweza kumwambia kuwa hayuko salama, aweze kwenda katika nchi ya Misri hadi pale ambapo Herode atakufa, na akifa ndiposa ataweza kurudi, kwa sababu maisha ya Yesu yalikuwa yanahatarishwa. Na pia tunaona katika msalaba, lakini tunajua baada ya siku 3 Yesu anafufuka, kuashiria kuwa hata sisi ambao tutakufa ndani ya Yesu tutaweza kufufuliwa. Ni kana kwamba tuna ule uwezo, ni kana kwamba tuna ile ahadi ya kuweza kufufuliwa kwetu. Kwa hivyo tuweze kutumaini kwa Yesu siku zote. Ukisoma katika siku ya Jumanne ni kukubali ushindi wa Yesu. Je, ni kivipi unaweza kukubali ushindi wa Yesu? Ukisoma Ufunuo 12:10 ambayo inasema 12 inasema nikasikia sauti, 12:10 inasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hivyo tunaona pia shetani anaweza kushindwa na anaweza kutupwa katika ulimwengu huu ambaye tunaweza kusema ni mshtaki wa watu. Na kumbuka ukisoma katika kitabu ni cha Ayubu, kuna wakati ambapo shetani alikuwa na ile nafasi ya kwenda mbinguni. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo njia ambayo tunaweza kumshinda shetani ni kupitia kwa damu ya mwana kondoo, na tunajua damu hii ambayo ilimwagwa msalabani inatusaidia katika ondoleo la dhambi, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 9:22 inasema pasipo damu basi hakuna ondoleo la dhambi, na tunajua tumeweza kuoshwa iwapo tutakubali kile kitendo ambacho Yesu alifanya katika msalaba. Nayo inasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo kama Mkristo wakati wote ni vizuri kuchagua Yesu hata iwapo pengine maisha yako yataweza kuhatarishwa. Hili tunaweza kusoma kutokana na wale wazee wa imani ambao waliweza kupigania imani yao kidete, waliweza kusimama kidete licha ya kuwa mambo hayakuwa yanaenda sawa sawa. Na tunaona pia ushuhuda wao uliweza kufanya wakashinda. Kwa hivyo ukiwa una ushuhuda pia unaweza ukaweza ushuhuda pia ukaweza kuelezea, pengine kuna wale ambao wataweza kupata nguvu kutokana na shuhuda zetu. Kwa hivyo 11 ni neno la faraja ambalo tunafaa kufurahia kwalo. Ukisoma katika Ufunuo 5:6 katika jonzi ya kiunabii, Yohana anatazama mbinguni na kumwona mwanakondoo kana kwamba amechinjwa. Dhabihu ya Yesu Kristo ndiyo kiini cha nadhari ya mbinguni yote. Hakuna kitu adhimu zaidi kinachoonyesha upendo wa Mungu usio na ukomo, usiopimika kuliko msalaba. Kwa hivyo Yesu aliweza kutufia. Kwa hivyo ni upendo usiopimika, ni upendo ambao huwezi elezea kina chake, ni upendo ambao hauwezi ukaelezeka. Siku ya Jumatano ni mwanamke nyikani. Ukisoma 14 hadi 16, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaweza kujifundisha hapa. Kwa hivyo shetani pia hakuweza kuridhika, anazidi kumfuata yule mwanamke ambaye tumesema ni kanisa safi, anazidi kumfuata yule mwanamke ili kuweza kumwangamiza. Na katika harakati ya kuweza kumwangamiza mwanamke huyu, tunaona kuwa Yesu kuna jambo ambalo Mungu anaweza kulifanya hapa, kwa sababu tunaona yule mwanamke anapewa mabawa kama tai na anaweza kuruka. Kwa hivyo Mungu anaweza kumuhifadhi katika nyakati hizi ngumu. Kwa hivyo kwa kiufupi tu tunaweza kusema Yesu anashinda, shetani anashindwa. Njama yake ya kuweza kuangamiza kanisa la Mungu bado linapata pigo hata sasa. Na mapigo haya shetani anazidi kuyapata iwapo Mkristo ataweza kutap katika zile nguvu za Yesu, iwapo utaweza kukimbilia katika ngome ya nguvu za Yesu Kristo. Mateso makali ya kishetani ya Wakristo wanaoiamini Biblia yalikuwa mwendelezo wa pambano kuu kati ya wema na uovu ambayo imezungumziwa kuanzia mwaka wa 538 hadi 1078 BK. Kwa hivyo tunaona kulikuwa na giza hivi kwamba Biblia haikuwa ilikuwa imepigwa marufuku na kanisa la Roma. Kanisa la Roma lilipiga marufuku usomaji wa Biblia, na kwa hivyo ili kuweza kupata Biblia lazima ungepiga hatua hata zaidi. Tunajua kuna wale ambao walikuwa katika mapango ambao waliendeleza kazi ya Mungu licha ya kuwa walikuwa wakihatarisha maisha yao. Kwa hivyo tunaona shetani bado anazidi kupata pigo. Kuna udhihirisho kadhaa wa kuvutia, wa kutia moyo sana wa utunzaji wa Mungu katika mafungu haya. Ufunuo 12:6 inatumia kirai mahali palipotengenezwa na Mungu. Ufunuo 12:14 hutangaza kwamba mwanamke huyo alilishwa jangwani, na Ufunuo 12:16 inatangaza nchi ikamsaidia mwanamke nyakati za mateso makali. Mungu alitoa kwa ajili ya kanisa lake kama alivyofanya wakati huo, atafanya vivyo hivyo kwa masalio wake wa wakati wa mwisho. Kwa hivyo tunajua ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ambao unaweza kufanya dunia kuwa tayari katika ujio wa Yesu Kristo. Na tunajua kuna pambano kuu ambalo liko hata mbele yetu wakati wa taabu, ambao lazima tuanze maandalizi hata sasa. Watu wengi wanasema mambo kama haya hayapo, ukiangalia mafunzo ya watu wengine, lakini tunajua kuna hatari ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo lazima tuweze kumtumainia Bwana siku zote, ndiposa akaweza kutuokoa kama vile ambavyo analiokoa kanisa lake katika kitabu ni cha Ufunuo 12 ambao tumekuwa tukisoma. Ukisoma katika siku ya Alhamisi ni masalio wa Mungu wa wakati wa mwisho. Kwa hivyo tunaweza kusema kuwa Mungu amekuwa na watu waaminifu katika kila kizazi, na hata katika wakati huu wa mwisho Mungu ana watu waaminifu, wale ambao hawatayumbishwa, hawatatikisika, licha ya kuwa mambo yatakuwa yamechacha kabisa. Wataweza kumpigania Bwana Yesu Kristo hata kufa. Na tunajua watu hawa ambao wamesomwa, ambao wameelezewa katika kitabu ni cha Ufunuo 12:17, tunaona mwanamke na joka, bado mapambano yanazidi. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Kwa hivyo shetani baada ya kushindwa kuangamiza watu fulani, anaendea wale masalio. Kwa hivyo bado anazidi kulifuata kanisa la Mungu. Afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo jambo ambalo linafanya shetani aweze kumfuata mwanamke huyu, jambo la kwanza kulingana na Biblia ni kwa sababu anazishika amri za Mungu. Na tunajua kuzishika amri za Mungu inatokana na upendo ambao uko nao ama utii wa Mungu. Tunajua ushiki amri ndiposa ukaweze kuokolewa. Unaweza kuzishika amri kwa sababu umeokolewa na Mungu anakupatia uwezo wa kuweza kuzishika amri hizi. Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo pia lazima tuweze kumshuhudia Yesu. Je, imani yetu inashuhudia Yesu ama inashuhudia Yesu mwingine? Kwa sababu Yesu ni wengi. Iwapo imani yako haishuhudii Yesu wa Biblia, basi itakuwa ni kana kwamba una injili nyingine tofauti. Kwa hivyo tunaona shetani bado anazidi kumwandama mwanamke, na jambo ambalo pengine linaweza kupa faraja ni kwamba Yesu bado anazidi kumpigania. Swali muhimu katika vita hii ya mwisho ni nani anastahili uaminifu wetu? Utii wetu uko wapi? Mbingu inawataka waumini wanaovutiwa sana na upendo wa Kristo, waliokombolewa kwa neema yake, waliojitoa kwa kusudi lake, wakitiwa nguvu na Roho wake na watiifu sana kwa amri zake, kiasi cha kuwa tayari kukabili kifo chenyewe kwa ajili ya kazi yake. Tuliweza kusoma 12:10 ambayo inaweza kuelezea kipengele hiki. Ulimwengu wetu unaelekea kwenye mgogoro mkubwa, lakini katika Yesu, kwa Yesu, kupitia kwa Yesu na kwa sababu ya Yesu, ushindi wetu umehakikishwa. Kadri tu tunavyoendelea kushikamana naye, tunachofanya kwa imani, imani inayoongoza kwenye utii, yote yanategemea uchaguzi wetu wenyewe. Kwa hivyo kumbuka, tumeweza kupatiwa uhuru wa kuchagua, na katika uhuru huu wa kuchagua utaweza kuchagua kumtumikia nani katika siku ya leo. Utaweza kwenda katika anayeshinda ama anayeshindwa. Pengine ni jambo ambalo unaweza kujiuliza. Lakini katika hoja zote ambazo tumezipitia leo, tunaona Yesu anamshinda shetani, anampiku shetani. Kwa hivyo unataka kuwa upande gani katika pambano kuu hili ambalo hata sasa limechacha kabisa? Mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kujumuika pamoja na sisi katika robo hii tuweze kuona, je, hatima ya vita hivi itakuwa gani? Tuweze kupata ombi, tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kutuahidi kuwa tutaweza kushinda iwapo tutakuwa nawe. Tunaomba ukaweza kutuvuvia Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza katika wakati wote, ndiposa tukaweza kutoa ushindi, shetani akaweza kutokomea mbali katika maisha yetu, kaweze kutuandaa katika ufalme ambao unakuja. Na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina.